The African Boy Juma Jux amechafua hali ya hewa huko mtandaoni bana. Hii ndiyo maana halisi ya kuchafua hali ya hewa.
Amevuruga.
Amevuruga mtandao Jux. Sijui nini kimemkuta Jux kwa sababu hatujamzoea Jux huyu by the way.
Alafu sio kawaida.
Sio kawaida yake kabisa Jux. Bana, siku ya jana Jux aliposti picha kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram.
Yep.
Of course ilikuwa ni tangazo. Obviously mimi najua kwamba ni tangazo la boxer zake ya African Boy.
Ni tangazo ya.
As you know, Jux anahusika na brand hizi za African Boy, yeye ndio CEO, ndio mwenye product zake.
Yep. Yeah.
So sasa hivi amekuja na boxer. Sasa katika kutangaza boxer bana, Jux kama kujipiga picha then kaposti Instagram.
Kaposti ni tangazo.
Ni tangazo. Nyinyi mkijaji vingine mtajua nyinyi wenyewe.
Eh.
Bana, discussion imekuwa ni kubwa sana, mashabiki wamemjia sana juu Jux, na naamini Jux kujua juu na mashabiki ni kutokana na image yake jinsi ilivyo. Jux sio mtu wa mambo kama haya.
True that.
So kufanya kitu kama hiki, mashabiki wamekuwa surprise sana kuona kwamba inakuwaje sasa Jux mambo yanakuwa kama hivi. Bwana, karibu sana.
Eh.
Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni e-trending ya Rick Media. Tunazungumza leo kuhusiana hili la Jux, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Gwala Bet. Wanakuambia kwamba wanakupa mtaji wao wenyewe ubeti mwenyewe, upambane na hali yako. Gwala Bet bana, unajua yes, jisevie mwenyewe.
Jisevie.
Unajua makampuni mengine ya kubeti hayakupi hela ila Gwala Bet wenyewe wanakupa pesa ya kubeti.
Yeah.
Yes, wanakuambia kwamba Gwala Bet ndio mpya na safi hapa mjini ambapo unapata kubeti bure kila siku. Gwala Bet wanakupa jero daily na kufanya mambo yako na unapata mtonyo wa mamilioni. Umeelewa bwana? Yaani mambo yako yanakuwa poa kabisa.
Yep.
Unapewa jero asubuhi uanze kubeti. Just imagine kampuni gani ya beti itakupa hela ya kubetia?
Jisevie inaitwa hiyo. Hakuna.
Yes, hiyo ndio Gwala Bet, au sio? Kwa information zaidi kuhusiana na Gwala Bet tembelea ukurasa wao wa Instagram, unapatikana kama Gwala Bet TZ, au sio? Sasa Lanka, kuhusiana hili la Jux bana. Mimi mpaka nikasema da, haya bana.
Watu wamemwaga mapovu.
Mapovu ni mengi sana.
Lazima uteleze ukiyakanyaga.
Ya, lazima uteleze. Yaani kiuhalisia kwa jinsi ambavyo ilivyo hapa, unajua kama nilivyokuambia mara ya kwanza, image ya Jux haiko hivi, lakini kiuhalisia kwa sababu ni tangazo, tumeona wasanii mbalimbali wa nje wakifanya hivyo.
Yeah.
Yes, wanafanya hivyo.
Wanafanya kina Kevin Hart wanafanya hivyo.
Naamini sasa shida inakuja vipi? Jinsi ambavyo Jux amejiposition kwa mashabiki zake, lakini pia ukiachilia mbali Jux kujiposition kwa marafiki zake, nyingine ni tamaduni zetu.
Yeah, culture za Kitanzania.
Yes, tamaduni zetu haziko hivyo. Yaani Kiafrika Afrika mtu kupiga picha ya hivi.
Yeah.
Dah, sawa, ungepiga na boxer.
Lazima ulete utata fulani hivi.
Ungepiga na boxer, lakini kuna vitu vinaonekana, zaga linaonekana pale kwenye boxer.
Sasa utaficha vipi?
Kungekuwa kuna namna yote ya kufanya, yani create ile attention. Unajua?
Kama mablabla nini?
Bla bla zingekuwepo pale.
Sasa isingekuwa uhalisia wa boxer usingekuwa nili. Najua boxer pia zina sheria zake.
Sheria zake ni sijui
Au je kufahamu hilo? Underwears zinakuwa na sheria zake.
sheria yake ipi unaijua?
Kwamba ukivaa sehemu zako za siri, najua sehemu zako za siri zinaathirika kupitia underwears, Zinaweza zikaathirika.
Kivipi? Kivipi?
Kwa mfano umevaa ambayo inakubana sana, inaweza ikasababisha labda mgusano mkubwa wa underwear na sehemu yako ya siri, ikaleta maybe fungus kutokana na material ambayo ametengeneza nguo hiyo ya ndani, inaweza ikasababisha. Kwa hiyo unashauriwa labda isibane sana na vitu kama hivyo.
Okay.
Yaani ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonesha uhalisia wa underwear ni pamoja na muonekano wa nili wa sehemu yako ya siri pia.
Okay. Okay. Kwa hiyo hapa Jux sasa imekuwaje?
Yuko sahihi kabisa.
Kabisa.
Sidhani kama akakosea. Sema culture za Kitanzania sasa mambo yanakuwa ni mengi.
Jux kajika amejichomoa fuse kidogo. Of course Jux aliposti picha hizo na kuandika kwamba a clean and a smart boxer is major turn on to a lot of women. Of course ama target wana kwamba boxer ikiwa kali nini,
Inavutia watoto wakali nini.
inamvutia watoto wakali nini, unapokutana faragha na nini.
Si unajuaga? Si unakuwaga na zero naambiwa ukivaa boxer nyeupe ni unamvutia mtoto nini.
Unaonekana msafi.
Unaonekana msafi.
Sio boxer nyeusi.
Boxer nyeusi unaweza ukavaa hata wiki. Labda ianze kunuka.
Wewe. Bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Jux kuposti picha hizo, nimeona jina lako amepita, amecomment, amecheka. Nimeona Anskana amepita, amesema, amecomment hapa, unaenda kama mzigo wa. Umeelewa bana? Lakini pia huyu anaitwa I am Nika kapita amecomment hapa, halafu ukashindwa kumpa mimba Vanessa, hebu kavae. Jux bana kazi anayo. Nimeona pia anaitwa Kati Master amepita amecomment hapa. Sawa, tumeona. Alafu kifuatacho?
Si ununue boxer. Si ununue boxer.
Watu sasa povu. Watu ni povu.
Yaani hapo sasa kitu kimoja ambacho nataka nikifahamu kutoka kwa mashabiki wa Jux ambao wamecomment, yani comments nyingi kuliko posti zingine zote za Jux. Comments zimekuwa nyingi sana afu kwa muda mchache.
7,000 mwanangu.
Wanachokijaji wao ni Jux kupiga na boxer au Jux kutangaza biashara yake.
Sasa shida sio kupiga na boxer, shida ni vile inavyoonekana ile picha.
Okay, ndo wanachokijaji.
Mimi ninachoona. Mwingine anaitwa Mr Positive amepita amecomment hapa, wa Korinto 5 mstari wa 6. Kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui kwamba chachu kidogo hulichachusha donge zima? Ikampa na neno kabisa hapa Jux.
Yaani mambo ni mengi sana.
Mwingine anaitwa Lily Dante amepita amecomment hapa, wanaume wanaopiga hizi picha wana moyo aisee, mimi siwezi. Umeelewa?
Hiyo kwako sasa.
Mwingine anaitwa Abubakar amepita amecomment hapa, oya mwamba unatuchukulieje sisi? Yaani it's like watu wamemind yani.
Yaani watu wamechukulia image ya Jux kama ulivyosema na hizo picha. Yaani wengi hawajaenda kibiashara, kutangaza biashara.
Okay. Wameenda kwa vitu vingine.
Na hii ingekuwa ni modo amefanya hivyo, sidhani kama wangeijaji kiasi hiki.
Mwingine amepita amecomment hapa, kuimba kumekushinda bwana. Umeamua kutuonesha vitu vingine. Comment za mashabiki.
I say.
Umeelewa bwana? Mwingine anaitwa Jordan amepita amecomment, da sawa, unatangaza biashara yako ila hapo umetukosea sana mashabiki zako. Umeelewa? Huyu sasa anasema kwamba ni kweli unatangaza biashara, lakini kwetu sisi mashabiki umetukosea sana kwa hichi ambacho umekifanya. Kama ambavyo nimesema kwamba
Image.
image ya Jux sio hii.
Yeah.
Angefanya hivi msanii mwingine angejua, shamzoea bwana, au rapper akasema, atafuta kiki, unajua.
Okay.
Lakini kwa Jux mtu fulani ambaye anaonekanaga fulani brother fulani hivi ambaye mstaarabu nini, ana maskendo skendo na manini, lakini kutana vitu kama hivi mashabiki wanashangaa, inakuwaje sasa Jux?
Wanaanza kujaji nini?
Mambo gani sana?
Da.
Au sio? Comment ni nyingi nyingi sana. Umeelewa?
7,000.
Mwingine anaitwa Ali Makwa amepita amecomment, I say bado jamii zetu zina maadili ya Kiafrika. Unaonaje ukifuta?
Huyo sasa ameenda kimaadili zaidi na hicho ambacho tunakizungumza.
Kwamba sasa watu yes, yani bado sisi tunaishi katika maadili ya Kiafrika. Unaonaje ukifuta hili?
Hajakosea, lakini kimaadili kidogo hajaenda sawa.
Kimaadili ya Kiafrika hajaenda sawa. Yeah, umeelewa bana? Mwingine anasema kwamba amepita amecomment hapa, duniani kuna mambo jamani, tutafika kwa Sagodi hoi bin Taban. Comment za mashabiki hizi kwa kile ambacho Jux amekiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na hizi picha bana. Mashabiki wamemind, yani huku na matusi, yani nashindwa kuyasoma tu, lakini ni matusi ya mashabiki. Mashabiki wametukana sana kwenye hii post ya Jux kwa sababu wamechukizwa, haswa mashabiki wa kiume wamemind, ila mashabiki wa kike wao fresh tu.
Kuna baadhi wengine wanasifia, kuna wengine wanaitana kabisa. Kuna mmoja kamuita rafiki yake, jirani njoo uone huku. Yaani kuna wengine wanaitana kwa mashabiki wa kike, lakini wanaitana.
Mashabiki wa kike wanaitana.
Lakini asilimia kubwa miamba kama imemind fulani hivi. Sasa sijajua imemind kitu gani.
Wana mind ndio hivyo yani, watu mimi mwenyewe nimemind. Unaona mambo kama haya bana. Yeah, hapo sio vitu kama hivi wanatucholesha.
Ile ingekuwa ni modo mwingine kafanya hivyo.
Wanatucholesha bana. Sio mambo yetu sisi wa Afrika ya mambo bwana Jux. Angetafuta hata model mwingine, image yake haiko hivyo.
Kwa hiyo hapo ni sasa katuvua nguo wanaume. Au imekaaje?
Mimi sijui kuhusu hilo. Mimi nashinda kusoma comment za watu. Watu wametukana sana humu ndani. Yaani wametukana sana kupitia posti hii hapa ya Jux. Kama nilivyokuambia kwamba comment ziko 7,000. Can you imagine comment 7,000 kwenye posti moja? Unajisikia ambavyo posti hii imekuwa na attention kubwa sana.
Yeah, afu kwa muda mchache tu.
Umeelewa bwana? Ndani ya muda mchache sana. Umeelewa? Mwingine amepita hapa comment, lakini picha ya pili ndio uiangalie kama vile huamini ni yako. Jamani, mimi comment zingine sisomi. Niambie wewe shabiki wa Rick Media, kutokana na picha hizi za Jux, una maoni gani Jux alichokifanya? Amestahili kufanya hivyo au anajaribia? Lakini pia imekaa kibiashara zaidi kwa sababu Jux ana brand yake. Acha watu watangaze biashara zao ambazo wanazifanya zinaweka mjini.
Yeah.
Sometimes anakuambia ukijifanya, ukitaka kuchagua kazi kuhisi kwamba watanionaje, utakuja kushangaa kesho umefeli, unashangaa hata mtu alikuwa anakuangalia.
Alafu hamna alikuwa kufuatilia hata mmoja.
Ama hata mtu alikuwa anakufuatia hata mmoja.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sometimes as long as kama haitakuwa mbaya sana, Of course sio uchi, hajapiga picha uchi. Hii nusu utupu.
Ni brand kina B Jordan wanafanya hivyo mzee.
Ni brand kawaida, watu wanafanya. Yeah, wanafanya hivi ni kutangaza, yes, kutangaza biashara ya boxer.
Kina Kevin Hart wanafanya hivyo, wanatangaza biashara.
Huwezi kusema unatangaza boxer afu umevaa suruali, sasa mtu anaionaje boxer yako?
Yeah, sure.
Umeelewa? So Jux ameamua kutumia umaarufu wake kuuza brand yake, apate pesa, ajiri watu wengine kupitia African brand, sawa? African Boy brand imeweza kuajiri vijana wengi sana, kuwapa opportunity watu wengi sana. So ni kitu kizuri mimi naona, na kupush kuendelea zaidi. Ni kitu ambacho Jux akifanya hakijazoeleka kufanyika haswa na yeye, lakini ndio maana watu wanashangaa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Niambie mwanafamilia wa Rick Media, unaonaje hili vazi la Jux na hizi picha zake ambazo ameshare kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram? Amedeserve kufanya hivyo au ameboronga? Ni